Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. Karibu katika habari za kuaminika za ndani ndani viwandani. Hii ni chaneli yako bora na pendwa kabisa ambayo imekuwa ikikuletea habari za kimichezo na burudani. Mara nyingi tumekuwa karibu na wewe tukionyesha ni kwa namna gani tunahitaji upate kile ambacho unakihitaji, na kama jukumu letu basi tunaendelea kulikamilisha. Of course, kama ilivyo kawaida na ada, kila inayotoka ndani ndani viwandani tumekuwa ni wepesi na wazuri wa kukujuza, na mpaka hivi sasa umekuwa ukijivunia kuwa nasi. Nikumbushe, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Engineer Hersi Said ukimya wake si tu ni ukimya wa mtu aliyokosa kitu, bali ni ukimya ambao wanasema ukimwona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Basi sheria yenyewe ndo hii hapa kutoka ndani ya viwanda vya habari za michezo na burudani. Inasemekana Engineer Hersi Said tayari akiwa ameshaangukia kwenye milango ya TRA kule kutaka kufanya umafia ambao watu wengi wanauomba. Kuna watu walijiuliza Young Africans kwa nini inapata shida ya kuwa na mawinga wakati mawinga wa ndani wapo. Of course ukija kuangalia Young Africans ina shida sana kupata mawinga, na hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiwatatiza watu. Sasa siku hii ya leo zilikuwa kuna habari nyingi sana mitandaoni zikiwa zinaeleza kuhusiana na kusajiliwa kwa winga huyu Ramadhan Chobwedo kutoka katika klabu ya TRA, na wengi wamenipigia simu wakiniuliza kwamba kuna ukweli gani juu ya hizi taarifa. Sasa acha nikwambie iko hivi. Klabu ya soka Young Africans ishaingia moja kwa moja mpaka pale TRA United kuonesha nia ya kumuhitaji Ramadhan Chobwedo ili aje kuongeza nguvu pale kikosini. Ramadhan Chobwedo ni mchezaji ambaye ni mzawa wa Tanzania mwenye uwezo wa kutumia mguu wa kushoto na ana spidi nzuri. Tumemshuhudia katika mechi zote ambazo amekuwa akicheza baina ya Yanga na baina ya Simba, amekuwa bora, na si tu hizo, hata dhidi ya Azam ameonyesha ni kwa namna gani anapaswa kucheza katika vilabu vikubwa kama Yanga na Simba, na hili linaendelea kuthibitisha ubora wake mwenyewe kwamba anafaa kutumika katika klabu yoyote ile. So Young Africans wameona anafaa zaidi kwa sababu wapo wageni ambao wamesajiliwa lakini hawamfikii uwezo ambao yupo nao Ramadhani Chobwedo, na hii inatoa tafsiri kwamba Chobwedo is a magician na ni moja kati ya wachezaji wenye ubora na wana wazuri zaidi kwenye kucheza mpira na kuonyesha uwezo wake. Anatumia mguu wa kushoto, nguvu nyingi, spidi kubwa, lakini pia performance is the best. So hiki inampa pia uwezo wa kuendelea kushawishi na kuonyesha. Wewe ungependa Chobwedo kumuona katika ligi ya Tanzania akiwa klabu gani? Lakini mimi nadhani akicheza pote Simba, Yanga, pote anaweza akawa ofa kile kile ambacho anakihitaji na akafanya makubwa ambayo pengine kuna watu wameshindwa kuyafanya. Na niseme tu kwamba Ramadhani Chobwedo anafaa kwa matumizi ya vilabu vyote viwili, kwa maana ya Young Africans na kwa maana ya Simba Sports Club, kwa sababu performance yake inajieleza ni kwamba ni mchezaji wa tofauti kabisa, mchezaji mwenye madini mguuni na mwenye nidhamu ya kutuliza mpira ambayo anaweza kuisaidia klabu yoyote ile kuweza kufikia malengo yake. Young Africans ina ukame wa kupata mawinga, ingawa Pacome Zouzoua ameonyesha kuwa winga mzuri, lakini tuseme tu kwamba Chobwedo anaweza kuongeza kitu kingine kama atatua pale Jangwani. Hizi ni habari za ndani ndani viwandani.